Wako wiki nzima, akakupa kibali, baraka, akakupa nguo, akakupa chakula, shelter. Hivyo uaminifu wake umedhihirika na tuna sababu ya kumshukuru. Haleluya. Kabla hatujaendelea, pia unajua Kristo aliniokoa na aliponiokoa alinitoa gizani akanilete nuruni. Haleluya. Kuna shida mimi huwa nayo mmoja, natakanga watu waimbie Mungu mzuri na nisikie watu wakijibu vizuri. Haleluya.
Amen.
Maana nilipokuwa kwa dunia huko hakuna wimbo za 1980s na 90s zote nazijua. Haleluya. Tena vizuri, tena ninaweza kuimbia hata kama sauti inaparusa parusa, na usikie najua tuni na naielewa. Haleluya. Na nilikuwa nikienda soko na select nyimbo nzuri, sikuwa nachukua tu kila wimbo, lakini nzuri zote zenye unajua nilichagua zote. Na wakati huo sisi hatuko, unajua mfumo ulibadilika. Leo mambo ni digital, watu hubeba mambo yao kwa simu. Wakati huo tulikuwa tunatumia mkanda, ilikuwa inaitwa compact. So ungekuja kwangu ungepata boxes za compact za kila wimbo. Haleluya. Ndio sababu unaonanga kama wewe ni mwimbaji na unaonanga nikiwa shida na wewe usinilaumu, niko na sababu. Uimbaji niliijua. So huwa unasema kwamba kama vitu ingetuniwa vile inatuniwanga huko, nafikiri watu wote wangeishia kwa nyumba ya Mungu kumwabudu Mungu. Haleluya. Na tena hakuna mtu tungeombea ati ni mgonjwa. Maana ibada, wacha nikwambie, wimbo tu peke yake imetosha kuponya mtu kabla hujafanya chochote. Wenye wanaimba akiimba katika roho na kweli, watu wanaponywa kabla hazikufanya lolote. Haleluya. Wakati ukiona siiti altar call sitakai kufanya kazi ngumu na ili hadi nataka kuabudu na tusifu na watu waponywe. Mimi kazi yangu ni kuweka wewe kwa njia kwa neno la Mungu na kwenda home. Haleluya. So hutanielewa, utasema na huyu pastor angushangi watu na apakangi watu. Sitaki kupaka watu, maana najua ya kwamba wakati mtu wa Mungu ambaye anaitwa Sauli, tunapata ya kwamba Roho Mungu alipomwacha ni mapepo yalimwingia. Daudi angetuni tu hamu yake vizuri, ni mara moja na mapepo yaliacha huyo mtu ana amani yake. Hapo anaombewa. Haleluya. Siku moja mkono ikawa mjue wani Elisha ama nani, Elia ama Elisha. Biblia inasema ya kwamba akasema na mtu mpiga kinanda aletwe hapa. Alipotaraza kinanda na unabii ukaanza kutoka. Haleluya. Kwa hivyo usichukulie worship na praise kuwa joke. Hapo ni mahali ya mtu kuwa minister tu aponywe, abarikiwe, tumaini mrejelee ili asikie neno la Mungu. Haleluya. Sasa tumeimbiwa worship, tumeimbiwa praise. Uko tayari kusikia neno la Mungu? Are you sure? Yes. Isiwe tunaniambia tu yes. Iwe moyo wako unataka kusikia neno la Bwana na si kusikia tu. Maana tulipata ya kwamba kuna watu ambao huenda kwa nyumba ya Mungu wanaheshimu kanisa lakini hawaheshimu Mungu mwenye kanisa. Tukapata ya kwamba kuna watu wanaenda kanisani wanaheshimu pasta lakini hawaheshimu Mungu wa pasta. Sasa unafanya makosa, maana ukiheshimu mimi na usiheshimu Mungu inamaanisha ya kwamba umebadilisha mimi na Mungu. Ukiheshimu kanisa na ukose kuheshimu Mungu mwenye kanisa inamaanisha wewe unaamini kanisa. Maana nilikuwa nasoma kitabu nilikutana na mambo ya ajabu. Kuna mfalme ambaye alitumainia kanisa, hakutumainia Mungu, na adui alipokuja kumkamata akasema sijali, asiloma, akasema kanisa la Bwana, mimi nimeshika kanisa la Bwana. Adui alipokuja alimkanyaga properly, akajua yeye aliamini kanisa, hakuamini Mungu. Unaamini nini? Ukiamini CLC utakanyagwa. Imagine. Maana it is just like, ni kama naenda njia gani na unajua masaa yangu imeanza. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa wenyeji karibu wenye tuko nao hapa, kwa wale pia tunakaribisha mpaka wale wenye kutuona kwa mtandao, si ndio? Ya kwamba tuende kwa pamoja, maana hili neno si letu tu hapa peke yetu, bali wale wenye pia ambao wanatuona kwa mtandao, hata hao ni wana wa Mungu. Najua kwamba mguzo wa mkono wa Mungu una uwezo wa kuwafikia wakiamini katika hili neno ambalo tunashiriki kwa pamoja. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Bwana Mungu wetu Mungu mwema mwaminifu ambaye amekuwa pamoja nasi na akatusaidia hata kufika leo. Nimeokoka, ninamtumainia Kristo na nina imani kuingia katika uzima wa milele kupitia kwa jina lake. Mchana wa leo tunaendelea na mafunzo yetu ambaye tulianza Jumapili ya kwanza ya mwezi huu. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu fivefold ministries, na Jumapili iliyopita tulimaliza, maana tulifika kwa mwalimu, na naamini ya kwamba nilisaidiana na wewe kuelewa ya kwamba, maana tulipata mchungaji na tukapata ya kwamba mchungaji yeye ni spiritual overseer, ama anafanya kazi ya oversight kwa kiroho kwa watu wote. Tukapata ya kwamba vipawa hii yote tano ama hizi ministry tano zote zinafanya kazi na ziki submit hapa kwa mchungaji, na tukapata ya kwamba kazi ya mchungaji tukapata ni nyingi, isipokuwa kuna kazi nyingi hapa bado, lakini tukapata kazi ya mchungaji ni nyingi, maana mpaka mchungaji awe mwelewevu, mpaka aelewe kundi lake, aelewe wamama, aelewe wazee, aelewe vijana. Na tukapata ya kwamba vile mwinjilisti atakavyofanya sivyo vile mchungaji atakavyofanya, vile mtume atafanya sio vile mchungaji atakavyofanya. Ya kwamba mchungaji hahukumu, lakini urejesha watu na kumwambia kwamba bado lipo tumaini. Wakati anasema kwamba ona, Bible inasema Yesu ni mchungaji mwema. Sasa tunapoiga mchungaji mwema tunapata ya kwamba, kumbuka vile Yesu alivyokutanika na watu. Yesu alikutanika na watu walevi, alikutanika na makahaba, mpaka hata wale watu waliokuwa wanajiona ni wa dini wakasema ya kwamba ona, huyu mtu si nabii. Kama angekuwa nabii angejua huyu ni kahaba amekaa na yeye, angejua huyu ni mwizi amekaa na yeye. Kwa nini anakaa na yeye na tunaona anaendelea tu tena, hata ako comfortable na huyu mtu ni mbaya. So mchungaji hukaa na watu wabaya, lakini bado huwapa tumaini ya kwamba hii ubaya, hawakuzaliwa wawe watu wabaya, hawakuzaliwa wahukumiwe, hawakuzaliwa waitwe walevi, hawakuzaliwa waitwe makahaba, hawakuzaliwa waitwe wezi. Walizaliwa ili ya kwamba watekeleze mapenzi ya Mungu, lakini kwa sababu ya dhika njiani wakajipata katika neno moja ama jingine. Basi hiyo imaanisha ya kwamba wako disqualified katika ufalme wa Mungu, lakini bado Mungu anawahitaji ya kwamba wanaporekebika waisikilize sauti ya Mungu, wanarudi kwa njia.
Amen.
Haleluya. Amen. So tukapata ya kwamba mchungaji, imagine mtu najua siku moja ilikuwa kanisani na watu wakakosana. Mama akakosana na mwingine. So mama huyo alipokosana na mwingine alikuja kunililia. Lakini alipokuja kunililia, alikuja kunililia na akanipa mpaka jawabu ya vile nitafanya, ni kama nataka tuabudu na yeye. Haleluya.
Amen.
Akaniambia vile mwenzake amemfanya, na akaniambia kwamba na mimi kitu nitafanya. Mchungaji, huyu mtu amenikosea. Na aliponikosea sitaki kumuona. Kuna watu wengine sijui, yani they don't understand what salvation is. Sitaki kumuona. So kwa hiyo pastor, mambo ni mawili. Umfukuze niendelee na kanisa. Kama mfukuzi mimi nawacha kanisa. So nilipoona ako very serious, ilibidi mimi ninyamaze. Sasa hata sikumshauri yeye, maana niliona ni mtu mwenye mpaka ameniletea jibu kuweka kwa mdomo yangu. Na nikaona hapo kama nitaenda kwa mbio ama nijibu ovyo ovyo itakuwa ngumu. So sikumjibu, nikamwambia dada. Alipoona akasema, mchungaji, umesikia mimi? Mimi either yeye ama mimi, lakini hatuwezi kaa kanisa moja. So mimi nilicheza low profile. Sasa hata ule mwenye aliniambia si kwenda kwake.
Lakini sasa ilipofika wote wakakutana kanisa. Na yeye ikawa Jumapili ya mwisho kuja hiyo church. Mchungaji achukulii maneno vile watu wanachukulia. Tena mchungaji umwambie huyu ni mbaya, huyu ni mzuri. Maana kazi yake ni kutengeneza hawa watu, kuwaleta na kuwaonyesha udhamana wenye uko ndani yao. Not yet ya kwamba mtu Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu usishangae ukiniambia fulani ni mbaya na unaona sichukui hatua. Kuna hatua nachukua ni ya kimungu. Sichukui hatua yako, maana nikichukua yako nitaleta madhara. Haleluya.
Amen.
Nitachukua hatua ya kimungu. Vile neno la Mungu linasema niwe, not vile mimi na mama vile nimeshauriwa fulani niwe. Maana kama ni hivyo basi nitapoteza hii ofisi. Nitakuwa kwa wrong office, ijapokuwa niko kwa hiyo ofisi, lakini sifanyi mambo ya hiyo ofisi. Haleluya.
Amen.
Now, tukapata kwamba mwalimu, niliwaambia kwamba a teacher is an instructor of God's word who brings clarity and understanding and strong biblical foundations. Ndio sababu nikasema kwamba mwalimu mpaka awe researcher. Kama wewe ni mtu wa kuchukua mstari mmoja na kuchomoka nao, wewe ni mwalimu, basi kazi yenye unafanya si ya walimu. Hiyo ni kazi ya evangelism. Maana evangelism mstari mmoja imetosha kuokoa mtu. Lakini teaching ni kuweka mtu katika misingi kamili ya wokovu na neno la Mungu. Ni kufafanua neno la Mungu na kuliweka wazi mtu alielewe. Wakati mtu anapoelewa neno la Mungu anajua makosa huanzia wapi, ndio mtu anaonekana kwamba anatoka katika line ya Mungu. So kwa hivyo kwa jumla, a teacher is supposed to be a researcher. Mtu mwenye anapenda pesa hajui kununua vitabu, hawezi kuwa mwalimu ya kwamba yani kuchukua kwa mstari mmoja ni anajipanga nayo. Oh, halo, haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu ambao wanapenda Mungu lakini hawajui ya kwamba knowledge haikuji peke yake. Watu wengi wameongozwa na Roho Mtakatifu na wakaharibu kazi ya Mungu. Maana walitegemea Roho Mtakatifu, hawakutaka, wakategemea Roho Mtakatifu peke yake. Hata hakuwa anaongozwa na Roho, hata alipokanyaga akifanya mistakes, hakuelewa boundaries ziko wapi. Yes. Hallelujah.
Amen.
I'm challenging you today ya kwamba kuwa mtu mwenye unapenda neno la Mungu. Hata kuna watumishi wa Mungu wanakuinspire wakati wanapohubiri neno la Mungu na kufundisha, unaenda kiwango ya kushika pesa mfukoni mwako na kwenda kununua vitabu kuongeza knowledge.
Amen.
Kama si hivyo, ufunuo ni hiyo hiyo. Kuna kusonga. Hadithi ni ile ile. Approach ya neno ni style moja. Ni kwa sababu sisi tunatembea katika roho, hatuko chini ya sheria. Be careful. So mwalimu afanyi mzana neno la Mungu, anaomba Mungu, anajiprepare. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na rafiki yangu mwingine hata akaniambia kwamba hakuna maneno ya preparation, hakuna. God anaamua. Na Yesu anasema hivi, for your information, ya kwamba sitawaacheni yatima, nitaenda kwa Baba nitamtumieni msaidizi. Huyo msaidizi atawakumbusheni yote yenye nimewafundisha. Kama huna habari, uende kwa maandiko. Anasema atawakumbusheni yale ambayo niliwazungumzia.
Amen.
Not ataleta mambo yake. Tumetoka kwa mwalimu. Kabla hatujaendelea, nataka tusome 12. Kwa nini tusome 12? Kazi ya hawa watu sasa ndio tunaenda kuona. Tumeona ya kwamba tumeona offices zao tangu tuanze, tumeona offices. Sasa tunataka kuona ya kwamba offices hizi Yesu aliziweka kwa nini? Kwa nini akaweka ofisi tano? Haleluya.
Amen.
Akaweka offices tano. Sikia mtu mwingine akisema Daudi alituma Alituma jiwe la kombeo, hilo jiwe ni evangelist. Ni kweli, lakini akumbuke tena Daudi alikuwa mchungaji. Amen. Okay, naenda kusoma. Kumbuka tungali kwa kitabu cha Ephesians. Hiyo ndio kitabu tuna base kwake. Tuko Ephesians chapter 4. Tunaingia verse 12. Kumbuke Jumapili mbili tumeenda na verse 11 peke yake. Sasa tunaingia verse 12. So ningependa tusome Ephesians chapter 4 verse 12. Verse 12.
Inasema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Amen. Sasa hii offices hizi tano, offices hizi Mungu aliziweka hapo kwa makusudi. Hakuweka offices hapo ya kwamba ati ni offices tu. Ndio sababu unajua jana Bwana asifiwe. Jana nilikuwa naona mtume kwa TV jana, niliona mtume na nikaona na nabii. Ni mimi ndio niliona dunia mkuona, maana hamjui station gani. Sasa na kulikuwa na audience hapo na waandishi wa habari hapo na mama mwingine anakuanga mshauri kwa hiyo TV hapo. So sasa watu wa Mungu walikuwa wanakuwa question, wanazungumzia namna gani? Na nikaona nabii alikuwa amevaa nguo sliti imefika hapo, nguo ni refu na imefika sliti hapo. So questions zilimiminika kwake kama mvua, na akasema ya kwamba unajua kanisa hili tunaongoza leo mpaka watu hatuachwi nyuma, tunaenda na wakati. Na amepaka mdomo iko more than red, na amepaka powder na ile mnapaka hiyo si powder, ile kitu mnapaka inaitwaje? Yenye inafanya mtu anakuwa maji ya kunde, si ya kunde, maji ya waridi. So amejisukua proper. So maswali ilikuwa inareiniwa kwa kama mvua. Hey, sitaki kwenda njia hiyo maana muda hata ikubali. Lakini wakati ulikuwa mgumu. Maana niliona karibu aruka kuwa tu mtu ya kawaida kabisa, pamoja na huduma, pamoja na maajabu. Kanisa ni ya nani? Ya nabii. So Bible inasema hapa kusudi la hao watu kuja pamoja kama ofisi. Hizi ni offices tano na Mungu ame unify akaileta ikawa ofisi moja. Yaani ya kwamba kila mtu anafanya kazi ya handover kwa mwingine. Anafanya kazi ya handover kwa mwingine mpaka kile sura ambaye Mungu anataka ya kwamba kanisa lake litoke hivyo. Haleluya.
Amen.
Kuna sura ambayo Mungu anataka kanisa itoke. So kabla hajatengeneza mwili wa hii, amechukua hii ofisi, ameishona kwa hii, ameishona kwa hii, ofisi tano. Mungu sasa anataka kutoa ofisi moja kubwa hapa. Haleluya.
Amen.
So Bible inasema kusudi ya apostle, kusudi ya prophets, kusudi ya evangelists, kusudi ya pastors, kusudi ya teachers, si kuwa na watu wao. Haleluya.
Amen.
Ati mtu anahubiria watu kanisani ni evangelist ama ni mtume. Nasikia anasema kwamba hata kwa hiyo kanisa niko na watu yangu, nikitoka natoka na hao. Wewe uko na mtu, mimi niko na mtu. Wakati Mungu ametoa hizi offices, wewe umesikia akisema ati mtu ajichukulie watu? Hakuna mahali amesema ati vikundi kwa kanisa. Amesema hivi, hakuna mtu. Ona, kama mtu aliokolewa ni Yesu ndiye aliokoa mtu. Kama ni pastor ndiye alihubiria mtu akaokoka, ni Yesu ndiye aliokoa mtu, si pastor. Kama ni mtu yeyote, kiongozi yeyote, yule awaye yote, alipoleta mtu kwa Mungu, wachana huyo dada aokoke kama mleta kwa Mungu. Wachana huyo ndugu aokoke kama mleta kwa Mungu.
Kwa nini ulikuleta kwa Mungu kama ukaanza kumchunga kama kuku ni yako? Verse 12. To prepare. Ningependa uangalie vizuri. To prepare God's people. Unasikia? Si kutengeneza watu wa mchungaji, si kutengeneza watu wa ndugu fulani. To prepare God's people. To prepare them. Kuandaa, kuwatengeneza, kuandaa watu wa Mungu, watu ambaye wametolewa kule nje, hawajui sauti ya Mungu, wanakuja hapa wanatengenezwa mpaka wasikie sauti ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Not wakuje kwa biashara nyingine yoyote. To prepare God's people for works of service. Wanatengenezwa ili huduma utendeke katika kanisa. Hawa ni wa kutengeneza watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua mimi nashindwa. Imagine Mungu akupatie kazi kilia hivi. Wewe uanze fitina kwa kanisa. Uanze kukata kanisa, huyu ni wa maana, huyu si wa maana. Huyu ni wa maana, huyu si wa maana. Hapa tunaambiwa kutengeneza watu wa Mungu kwa ajili ya huduma. Haleluya.
Amen.
Kutengeneza watu wa Mungu kwa ajili ya huduma, eh? Kwa nini? But, comma, for the work of the service, comma, so that the body of Christ may be built up.
Amen.
Mwili wa Kristo leo hujengeki sababu ya sisi kupoteza direction. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua hata mimi kitambo nilikuwanga nafikiria ati ukihubiria mtu, wewe ni mtu wa maana sana. Na wewe mtu atakana umlinde vizuri, maana ni wako, umlinde. Unajua Bible inasema hivi. Yesu anapoomba ombi anasema kwamba uwalinde na yule muovu. So kazi kama ni kukulinda, nataka nikulinde, nataka nikulinde kwa kuomba Mungu akulinde na muovu. Not nikulinde nikuweke kwa mfuko yangu. Haleluya.
Amen.
Not nikulinde kwa kuweka kwa mfuko yangu na kukuhadaa na kukwambia vitu yenye si ya kufanya ya kwamba udumu katika kupenda Mungu na kumfurahisha Mungu. Haleluya.
Amen.
To prepare God's people to do what? For works of service, so that the body of Christ may be built up. Kanisa ni mwili wa Yesu Kristo. Kwa sababu kanisa ni mwili wa Yesu Kristo, mwili wa Yesu Kristo unataka kujengwa. Wakati mwili wa Yesu Kristo unataka kujengwa, haujengwi na pastor peke yake, haujengwi na evangelist peke yake, haujengwi na mwalimu peke yake, haujengwi na mtume peke yake. Hawa watu wote ni viungo katika kuja pamoja ili ya kwamba ukweli wa Mungu uingie katika watu. Ikishaingia, hawa watu hawa wametengenezwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Leo tunalia kazi ya Mungu. Utashangaa sana kupata wenye wanapiga dasta hapa ni watu namba moja wawili, wengine ni kuja ibada na kwenda, mwili ujengwe. Makaratasi unakutana naye kuanzia geti pale, mawe, hata mtu karibu mawe iangushe mtu, yeye akishapita hapo bora kuanguka, ana haja na ule mwenye anakuja, kama ataanguka hiyo ni shida yake. Kanisa la Mungu ilibaki mahali ukisema practice ya kwaya utaona wale watakuja. Najua jana nilikuwa natembea jioni nikitoka hapa, nilikuwa natembea nikipita kwa makanisa. Unapita mahali nasema hiyo kanisa hata kama uhai iko kidogo bado wanapambana. Ingine unasikia imefunga mlango kabisa na ni Saturday. Imefunga mlango kabisa. Lakini maajabu ukienda sahihi kuna watu wanaimba kwa hiyo kanisa. Bible inasema ya kwamba kusudi la hawa watu ni kuprepare. Hawa wanaandaa watakatifu kwa ajili ya huduma katika kanisa la Mungu.
Amen.
Huduma utendeke. Je, wewe tangu uhubiriwe? Maana tunaona Ni nini ambacho unafanya kwa mwili wa Kristo uone ya kwamba unasonga mbele? Ama kazi yako unafanya ina delay? Ni kwa sababu ya kwamba ni vitina, ni kelele, ni kujonganisha watu. Baada ya kuangalia kanisa isonge pale, ulitengenezwa kivipi? Hawa hawafanyi kazi bure. Hawafanyi kazi bure. Kazi wanayofanya ni kuhakikisha ya kwamba mwili wa Kristo ambalo ni kanisa unajengeka. Baada ya hawa watu kuandaliwa, wanaandaliwa, maana Roho wa Mungu hawezi ingia katika watu wenye hawajaandaliwa. Huduma, watu hawezi gawiwa huduma wenye hawajaandaliwa. Ndio sababu tunaenda kwa TB ya mafundisho yetu. Haleluya.
Amen.
Maana tunaona ya kwamba sasa mwili wa Kristo ndio unataka kujengwa. Ukumbuke hilo neno ya kwamba mwili wa Kristo, hawa wapendwa wenye wamehudumiwa na mchungaji, nabii, mwalimu, wamehudumiwa na evangelist, wamehubiriwa na prophet. Hawa watu wote wanatengenezwa. Wakishatengenezwa sasa wanakuja, wanafika wapi? First Corinthians. Sasa tuingie First Corinthians. Wakorintho wa kwanza 12. Hawa watu wenye wanatengenezwa bado tunaendelea. Ni ona zile ofisi tano nilitaka uzielewe ili ya kwamba tunapoingia katika gifts usiite offices gifts. Maana hizi ofisi ilikuwa na makusudi yake kutengeneza watu. Hawa watu waisikie sauti ya Mungu, wampende Mungu, wamwamini Mungu, wakae katika utauwa. Sasa Mungu aanze kuweka gifts ndani yao. Sasa tunapoingia Wakorintho wa kwanza mlango wa 12, tunaanza mstari wa kwanza, inasema
Inasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena, kama mlivyoongozwa.
Ndio. Ndio.
3. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana asipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Amen. Tunaona ya kwamba sasa Paulo anazungumzia Wakorintho kwa habari za karama za rohoni. Sasa azungumzii watu mataifa, azungumzii watu wenye hawajatengenezwa, na kama hawajatengenezwa basi hii si yao. Anazungumzia watu, maana tunataka karama ziingie katika watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So anawapa habari, anawabrief na kuambia kwamba now about spiritual gifts, brothers, I do not want you to be ignorant. Ukumbuke wakati wanafunzi walijazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, watu walisema saa 3 ya usiku, saa 3 ya mchana, Ati hao wamekunywa pombe mpya, si watupatie hiyo pombe tuonje. Ignorance. Maana wanasema hatujawahi ona saa 3 watu wakipiga kelele mahali popote. Walevi huwa wanalewa baadaye mchana huko ndio tunasikiaga kelele ya walevi. Lakini leo hawa nayo wameanza ngapi? Saa 3. Basi inaonekana pombe hiyo si ile tunakunywa kawaida, ni mpya. Hata sisi tungetaka. Ndio Paulo, ndio tunaona Petro akifungua mlango na akitoka hivi sasa akapatia hao habari akamwambia, kuna ahadi ambaye Kristo alitupa. Alisema Roho Mtakatifu atatujilieni. Ndio tunaona Petro akihubiri. So kwa hivyo hawa wanaambiwa kwamba wasiwe mmoja wale watu wa kuchukulia mizaha kuhusu karama za rohoni. Nasema kwamba you know that when you were pagans somehow or other you were influenced and led astray to mute idols. So tunapata ya kwamba wanazungumzia kwamba kuna wakati walipoenda kwa walipoelekezwa, walipokuwa watu wa dunia, watu ambao hawana Mungu, walielekezwa kwa miungu yenye isemi, aidha ya udongo, aidha imechongwa kwa mbao, ama imefanywa welding, imechomelewa. So walielekezwa katika hiyo miungu, na ujua kwamba miungu ya pagans kila wakati miungu yao hawakuwa na Mungu mwingine. Ukisikia kwamba hao miungu mingine, unajua miungu mingi yenye watu walikuwa nayo, hata ile ya Baal na Ashera ilikuwa miungu ya watu kueneza uasherati na umalaya. Hiyo ndio mataifa walijua, haikuna ingine walijua. Yaani ibada yote ya miungu yao ilikuwa kuelekezwa kwa maneno ya nini? Maneno ya kimwili.
Yes.
So anasema ya kwamba mlipokuwa kwa mlielekezwa kwa sanamu za uongo na mkaziamini na mkapotoka kutoka katika njia ya Bwana. Lakini anasema ya kwamba therefore I tell you that no one who is speaking by the Spirit of God says Jesus be cursed.
Yes.
And no one can say Jesus is Lord except by the Holy Spirit.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni kweli, ni Roho Mtakatifu ndiye anaweza elekeza mtu kusema Yesu ni Bwana na atembee katika huyo Yesu na mienendo yake na mwelekeo wake uonekane huko katika huyo Yesu.
Amen.
Tuendelee.
Mstari wa 4 inasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Sasa tumepata ya kwamba kuna tofauti za karama. Ukumbuka ya kwamba hii karama zenye zinatolewa, karama hazitolewi ni kwa sababu ni za kutolewa karama tu, lakini karama zinatolewa ni kwa sababu kuna kazi imetendeka ndani ya watu, na hiyo kazi ni ya kwamba hawa watu wamejua kweli, wamewekwa katika msingi wa neno kwa usahihi, hivyo wamemwamini Bwana. Sasa karama ni za kujenga huduma,
Yes.
karama ni za kujenga mwili. Huduma ndio mwili wa Yesu Kristo, ama kanisa la Yesu. Wacha nitumie kanisa. Karama ni za kujenga kanisa.
Amen. 5 inasema, tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Sasa tumekuja kutambua ya kwamba kuna tofauti. Amesema ya kwamba kuna tofauti ya there are different kinds of gifts.
Ya huduma. Yes.
Kuna gifts mbalimbali ama vipawa mbalimbali, but ni Roho Mtakatifu anayepatiana hiyo vipawa.
Tena pana tofauti za huduma,
Tena pana tofauti za huduma
na Bwana ni yeye yule.
na Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Kisha pana tofauti ya matendo ama utendaji.
bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Amen.
Yes.
So tunapata ya kwamba baada ya kuelekezwa katika neno hili, tunapata ya kwamba kuna karama tofauti, vipawa tofauti. Haleluya.
Amen.
Mimi nimeshangaa katika kanisa la Mungu mpaka leo Kuna mtu anaweza kuokoka miaka 20, miaka 10, miaka 15, miaka 5, yeye ajui yeye ni nani katika huduma wa Mungu. Kila mtu akitoa unabii anatamani kuwa nabii. Kila mtu akifanya evangelist, watu wanaokoka anataka kuwa evangelist. Akiona mtu ako na karama ya uimbaji anatamani hiyo. Akiona mtu ametenda kitu amesifiwa anataka kufanya hiyo. Maana aelewi ya kwamba ndio Paulo anajaribu kuleta hapa akisema ya kwamba pana karama, pana utendaji na pana ya kwamba we have vipawa, tuko na huduma na tuko na matendo.
Yes.
So tunapata ya kwamba kuna mtu amejazwa Roho ya Mungu kwa ajili ya kitendo, utendaji. Kazi yake hudhihirika kwa kutenda. Kuna mtu ana kipawa ya huduma,
Yes.
ya kuhudumia, naye hudumu vizuri, lakini hapa kwa utendaji si vizuri sana. Kuna matendo. So Wakristo wengi hukanganyikia hapa. Nataka kugusa hii, nataka kugusa hii. Ndio kuna watu ambaye Mungu amejalia karama mbili tatu, lakini kuna mtu hapo na karama 1 1 1, hakuna kitu zaidi ya hapo. So unapo na hii karama, ukumbuke kuna siku tulikuwa tunafundishwa, nikasikia kuna mtu alitamani karama ya Roho Mtakatifu, akasema msinipe hiyo pale upatie pesa, na akalaaniwa na watu wa Mungu, akasema niombee, mniombee hiyo maneno isinipate. Ni kwa sababu hakutaka ya kwamba aende procedure ya kutengenezwa vile awe kutengenezwa mpaka afikie mahali, afikie karama ama afikie huduma ama afikie kitendo.
Amen.
Kuna watu ambao hupitia kwa dirisha kwa kazi ya Mungu, na ukipitia kwa dirisha kila siku, hakuna siku utajielewa. Haleluya.
Amen.
Afadhali tukaangalia tu, ai, kweli tunalala mbele ya Mungu. Asubuhi tumeonywa hapa, wale wanalala wakuwa tumeonywa hapa asubuhi, tukaambiwa ati Yesu akasema tuwe vigilant, maana anakuja. Na tukaambiwa hapa ya kwamba mtu yeyote mwenye atapatwa na aseme ati Yesu amemkujia kama mwizi, atakuwa hapo akingojea Yesu. Maana kama ulikuwa unangojea Yesu, mtu mwenye anatarajia kitu, unajua, unaona mtu mwenye anatarajia kitu kupata kitu, anasemanga kwamba ai, akili imestuka, roho yangu imegonga, sikutarajia. Maana kuna kitu alikuwa anatarajia, lakini mtu mwenye alikuwa anatarajia kitu ikapata, sema kwamba I knew it na nilikuwa naingojea. Haleluya.
Amen.
So leo nafikiri vitu imegoma mingi, lakini injili nyakaya.
Amen.
So tunapata ya kwamba kuna mambo matatu Paulo amezungumzia haya. Hii mambo katika njia ya kiroho usipoelewa hutaelewa. Utasumbuana, utashindwa kuelewa karama ni gani, utashindwa kujua utendaji ni gani, utashindwa kujua huduma ni gani. Haleluya.
Amen.
Na ndio Paulo anasema ya kwamba anazungumzia. So tunapoendelea tunakuja tunapata ya kwamba acha niangalie muda. Tumefika verse 5, si ndio? 6. Soma 7.
7 inasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Aha. Haleluya.
Amen.
Kila mmoja upewa nini?
Hupewa ufunuo wa Roho
Upewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
kwa kufaidiana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku nilikuwa nazungumza na wapendwa, sijui ilikuwa wapi, lakini nilikuwa nawaambia kwamba unajua, nilikuwa nazungumzia hii jikoni yetu, nikaambia kwamba kuna watu mnatumanga jikoni, si watu ya huko, hawana neema. Na nikawaambia mkitaka kujua hawana neema, muone ile chakula unalitanga kwa meza. Hawana neema. Mchele ingeiva ikuwe moja moja, lakini sasa imetokea huko kama kitu kama ukali ukiporo. Mwingine ameunda chapo zinakaa kama hii kitabu. Hii kitabu. Black.
Lakini mpaka tumpange huko. Maana hata sisi tusipochunga ile kupanga tuongozwe na Roho. Maana kama tungeongozwa na Roho tungefanya maneno ya Roho. Haleluya.
Amen.
Bible imesema, rudia hiyo mstari. Rudia hiyo mstari dada yangu.
Imesema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Imesema Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Amen.
Inatakana ya kwamba dada Ruth ana faida kwangu kwa njia moja, mimi naye kwa njia nyingine Roho amenifunulia iwe faida kwake. Ule ndugu Justus hivyo, huyu ndugu dada iwe yaani kwamba kuna mahali grace yako ina flow ku flow.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Grace ina flow.
Yes.
Tengeneza chakula hapo nasikia imekuwa kidogo. Na mwingine akitengeneza the same chakula hapo nasikia ni nyingi inataka kumwaga. Grace, grace, grace ni neema, ni neema. So hapa tunazungumzia neema. Praise God.
Amen.
Kuna mtu mwingine akichukua hii mic watu wanasikia kuziba masikio. Si kwa sababu ati hawamtaki. Grace, neema, kila mtu uko, kila mtu ako na neema mahali pake.
Amen.
Na ndio sababu Bible imesema ya kwamba tunafaidiana. Wewe ni faida kwangu, huyu ni faida kwangu, huyu ni faida kwangu. Na kwa njia moja ni hivi, yule naye mwingine kwa ile, yule naye mwingine kwa ile. Haleluya.
Amen.
Hata nyinyi wenyewe mnajua. Mambo mengine tunataka ku bury our heads into the water. Kama ile mnyama mwili kubwa nje na imeficha kichwa peke yake. So you find that kuna mtu mwingine mnajua, iwe ni sifa, iwe ni ibada, iwe maombi, hata akichukua maana akasema tuombe, unasikia tunaanza ndio Bwana, hata kabla hajaanza. It is grace. Not ya kwamba ni mtu so special na ni mtu wa kipekee. Unajua shida yenye sisi tunakuwa nayo, tunaona huyu mtu ni wa kipekee na ni wa ajabu, lakini si wa kipekee, ni wa ajabu, ni kiungo katika mwili wa Kristo. Hata sisi naye tukule faida yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata na sisi naye tukule faida yako, na wewe naye ukule faida yangu. Tunafaidiana kiroho na tunapata wepesi wa kumtumikia Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari unaofuata.
Mstari wa 8 inasema ya kwamba, maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima,
Nasema ya kwamba sikia, mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima,
na mwingine neno la maarifa,
na mwingine neno la maarifa,
apendezavyo
apendezwavyo,
apendezavyo
o apendavyo, ama mnajua nini? Apendavyo nani?
Apendavyo Roho yeye yule.
Amen. Tumeona watu wawili hapa. Tumeona watu wawili.
Yes.
Hiyo ni verse 8, si ndio?
Yes.
Inasema kwamba to one there is given through the Spirit the message of wisdom. Wisdom. Mtu akasema kaneno tu, akasema ai, na huyu mtu ana hekima mingi aje. Unajua sasa hivi utukufu tunarudishia mtu, maana tumesahau ya kwamba utukufu ni kwa Mungu. Ai, na huyu mtu ana hekima aje. Akisema tu kaneno hivi, unaona hiyo kaneno ina uzito ndani yake. Hii Bible inasema kwamba kwa mmoja kupitia kwa Roho amepewa a word of wisdom.
Yes.
Amepewa a word of wisdom. Hallelujah.
Amen.
Hey. Nasema kwamba to another the message of knowledge by means of the same Spirit.
Yes. Amen.
Message of what? Knowledge. Bwana apewe sifa. Sasa hii word of knowledge, unajua tena watu huona ni neno ingine kubwa. Bwana apewe sifa. Watu wengi tuseme ya kwamba unaweza kuwa unaomba, Baba, na kuinua na kuabudu na kushukuru, asante kwa wema wako. Alafu unapoendelea kuomba hivyo unasikia naambiwa kwamba ombea dada Lilian, that is a word of what?
Knowledge.
Nasikia naambiwa muombe, muombe. Kama sina habari nitaignore. Mimi nitaendelea huku.
Nitaendelea maombi yangu, kutafuta maombi yangu nikiendelea, na ili hali nilipokuwa naomba, Bwana aliniletea neno la knowledge, nielewe ya kwamba kuna something huyo dada anaenda through, even though Roho Mtakatifu hajanifunulia, lakini ameniambia kwamba nimtaje kwa maombi.
Amen.
So baada ya kumtaja ni kweli, that is what we mean by the word of what? Knowledge.
Knowledge.
Neno la ufahamu.
Yes.
Kama sema kwamba I feel in my spirit ya kwamba kuna watu wamefinyika hapa na mizigo mizito. Trust God, nataka kwenda kuomba na nyinyi na Bwana atasimama na nyinyi. Hiyo ni Roho ndiye amefunua that word of knowledge.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana jua inasumbuanga watu, word of knowledge and wisdom. Wisdom, we speak it. Wisdom, unapopokea neno la wisdom nalitoa. Neno la wisdom, neno la knowledge, nitahudumia hiyo hali kulingana na vile Roho anavyonielekeza.
Amen.
Hiyo ndio tofauti. Haleluya.
Amen.
Ndio sababu tulisema tukitoka hapa, tukitoka kufundishana hii na bado utuambie ndani yako ni gani. Si mtu akuwa hapa akuweka kwa moja kali, aone slap. Alafu utakumbuka. Utakumbuka wewe uko wapi. Tena utaendelea kuignore word of knowledge. As you pray, wakati Mungu anapokuhudumia, Mungu anakuambia kwamba ambia kanisa. Haleluya.
Amen.
Tamini. Ili nikuletee shida kwa saa inatakana nichunge saa yangu. Soma inayofuata.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Mwingine imani katika Roho yeye yule,
Mwingine imani katika Roho yeye yule.
na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja.
Aha. Sasa tumepata kwa 9, tunapata ya kwamba mmoja amepewa karama ya imani.
Ya imani.
Haleluya.
Amen.
Karama ya imani. Sasa unajua kanisa lote huwa linaamini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua zote tunaamini. Praise God.
Amen.
Amen.
Zote tunaamini. Lakini kuna imani nyingine wengine hawaamini. Ndio sababu imani tena ni karama. Yaani unapata, ndio sababu unaona tunaweza kuwa hapa ibada. Tutaimba hapa vizuri tufurahie. Lakini tukitoka ile mlango wengine wameweka mkono nyuma. Anaona problemu zake ndio hizo zote zimerudi, aamini ya kwamba aamini God is going to do mambo ya ajabu in this week. Unaona amevunjika, ameyuka tena hana imani tena. Na unaona mwingine anawaambia kwamba wacha niwaambie hivi. Wacha niwapatie karama ya imani vile ilifanya kazi. Kumbuka Yoshua na Caleb. Walipoenda kule Kanani, wote waliingia Kanani. Na hata wenye walikuwa wananung'unikia kuhusu Kanani walikuja na hao ndio walikuja wamebeba fruits huko. Wakakuja nayo. Lakini baada ya kutoa hizo fruits waliongeza but. Kuonyesha kwamba imani yao ni kama tu vile tunaweza amini kwa kanisa hapa wote tunaamini, lakini unaweza pata kuna tu watu Mungu amejalia neema hapa. Akiona hapa hata maji mengi yatokee hapo. Asemake nilikuwa nafikiri kuna tumaini, anaona moyo umeanza kuvunjika. Hawezi sema hivyo. Utaona bado hapo zile nasema kwamba njia iko pale. Lakini mwingine amefika mahali anasema wewe unaona njia hapo? Wewe ndugu angalia tu vizuri, unaona njia? Wewe unaona njia? Nataka uniambie. Sasa kama uko kwa jaji huko namna hiyo, huko tuna imani ya kuokoa dakika chache, lakini imani hii hapa upande wetu kutoe hapa. Maana huna imani ile imani sasa iokoayo. Maana hauna imani ya kumiliki. Wacha niseme hayo iokoayo. Una imani inaweza kuokoa yeye dakika mbili tatu, lakini imani ya kumiliki huna. Maana Caleb na Joshua ndio walikuwa na imani ya kumiliki, maana walifika Kanani. Hao wengine walikuwa na imani ya kuona matunda na kuuawa huko jangwa. Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Yes.
Ya kwamba maana najua nina differentiate, maana najua unasema ya kwamba imani si hata mimi niko na imani. Ni kweli, zote tuko na imani. Lakini kuna wale ambao imani yao hakuna wakati utindika. Yaani wafikaji mahali wana lose hope.
Amen.
Anakata tamaa na anasema kwamba ai, unaona mtu alikuwa amekaza kufuata Mungu anasema kwamba hata mimi naona tu bidii yangu sio mimi hata bidii.
Anasikia kwa mtu amwambia bidii yangu pastor haoni. Sasa ni wacha tu nielekeze hii maneno, hakuna haja ya kukaza sana. Imani hana hapo ya kumuokoa dakika chache kuona matunda, lakini si ya kukula, si ya kufika kwa shamba ya matunda. Na mwingine ako na karama ya uponyaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karama ya uponyaji.
Yes.
Si ataombe maombi ya nguvu ya vita. Na Bwana akutende mema. Na unakuwa sawa. Na mwingine anasema kwani unafanyanga aje? Maana nafikiria ni kitu ya mtu, si kitu ya mtu. That is a karama. Mungu ndiye mwenye karama ni Mungu. Ameweka kama chombo, amedeposit ndani yako ya kwamba ahudumie watu kupitia kwako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio unapoangalia hapo unaona Paulo alijaribu kuleta hivi vitu, maana alisema alijua ya kwamba mtu atakuwa na hii vitu yote.
Yes.
Lakini hawa watu wote wanatakikana mahali pamoja ili ya kwamba kila mtu afanye kazi mahali pake. Wa hili afanye hili. Wa imani, ndio sababu watu mko na imani ambayo si ya kutingisika. Mkuje tutengeneze kikundi ya kusukuma hii kanisa step nyingine. Hawa wenzetu wanaporegarega Joshua na Kalebu nao wamesimama wanasema no, tunaweza kama nasi twende. Hao wanasema hakuna, unajua pastor anajichocha tu lakini hakuna kitu. Na tunasema twende. Maana tunataka watu, tunapeleka kwamba tuhakikishe hao watu wamefanya nini? Wamepossess.
Amen.
Possession yale yenye Mungu alitaka wafikie, wameifikia. Mpaka wapate ile kikundi ambaye ni ya imani, imani ya karama, si imani ya kuamini na kuishia kwa geti ya kanisa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda tukimaliza kulingana na wakati wetu. 10.
Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Amen.
Yes.
Tunaendelea tukipata ya kwamba Roho Mtakatifu anapatia mmoja uwezo wa miujiza. Haleluya.
Amen.
Uwezo wa kutenda miujiza. Unajua hapa ndio shida imelala siku hizi. Hapa uwezo wa kutenda miujiza, kila mtu anataka kutenda miujiza. Lakini maajabu wanaenda kutafuta another force. Ili kuconfuse kanisa la Mungu. Hapa pa kutenda miracles, wacha ni kwa si vizuri kusema hivyo, maana naweza kuwa na wivu na Bwana aangalie moyo wangu, naamini si wivu. Watu wengi wenye wanaona wanatenda miujiza leo, miujiza yenye inatendeka ni fabricated ya kukamata umati. Hawako tayari kujialign kwa Mungu na watengenezwe na Mungu na Mungu afanye kazi yake. Haleluya.
Amen.
Lakini wanafanya man made miujiza ya kwenda kuchukua kitu na kuja kufanyia mtu. Alafu anasema kwamba maana wacha nikwambie, unajua hawa wa kutenda miracles. Haleluya.
Amen.
Hey, take a skip. Hawa wa kutenda miracles, haitakani, miracles are not limited. Hallelujah. Miracles are not limited. Ya kwamba ati miracles yenye inatendeka leo kwa wingi, hakuna hata ya mfu mmoja kuvuka. Ni mzai jiuliza ama mimi ndio najiuliza peke yangu. Maana unajua usipokuwa Mkristo mzuri utashindwa. Miracles zenye huyu mtu mwenye amepewa karama ya miracles si tu ati watu wenye wamelemana, tena wale wenye watu fulani ndio wamelete, si kila mtu. Ati kiwete mwenye ametoka wakitembea peke yake atarudi na kiwete yake. Lakini wale wenye wameletwa kwa wili vizuri hao watatembea siku hiyo. Oh, nyinyi mnadhani ati wale kiwete wanakuona wanakuanga ati kila mtu ati wewe unakuja na yako bila mpango. Mpaka awekwe kwa special wheelchair. Akiletwa kwa crusade atapona.
Na wewe ukikuja naye peke yako utarudi na yako huna imani. Maana ili uwe na imani mpaka uambiwe vile utamleta. So hapa si ya kwamba hii mambo maana iko kwa Bible ipo. Mungu anataka ya kwamba tuwe tumepossess haya mambo yote. Ndio sababu yako hapa. Hayajawekwa hapa ni mfano, lakini kwa sababu we like shortcuts. Yaani tunataka mambo ya mkato na mambo ya kuvutia na mambo ya kuhadaa, ndio unapata ya kwamba baada ya kuacha Mungu mwenyewe afanye kazi, imefika mahali tunafanya miujiza selected. Muujiza, oh, huyu ametendewa muujiza, alikuwa unaona alikuwa anatembea, sasa ndio ametembea vizuri. Na ukisikia story, oh, huyu mdomo ilikuwa imeenda huku imerudi pande hii, na kumbe ni mdomo yenye imewekwa huku kwa dakika 3. You see? So miracles ni kipawa. Ai, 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 ai. Na vile muda umeenda. Na unajua tunamaliza hii class sana. Ile hata Sunday ni questions. Now, wacha nimalize. Sitaki kuwa mwizi wa dakika. Another prophecy. Prophecy tunapata ya kwamba ni mtu mwenye anazungumzia neno lenye lipo, ni ufunuo ambaye Mungu ameleta, anamsaidia kuielewa, na tena anazungumzia mpaka future.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anazungumzia nabii, anazungumzia neno la Mungu kwa uaminifu, na anatoa unabii kwa hili neno la Mungu hapa na kesho.
Amen.
Not ya kwamba ameishia hapo.
Yes.
Ama unatoa unabii. Unajua tena unabii mwingine tunatoanga ya ajabu. Unajua mwaka ujao nimesikia wengine wameanza kusema tulisema mvua itanyesha, na hakuna siku walizungumzia mvua. Walizungumzia prosperity ya kanisa zao mwaka huu. Mvua imebeba magari juzi na watu. Anasema nilisema hivi. Oh, hukuelewa, nilisema nilikuwa namaanisha mvua. So tunasukuma Mungu kumtoa kazini, wenyewe tufanye kazi yetu. Na ili hali Mungu si mdhalimu. Ameweka hizi vitu hapa, anataka ya kwamba kanisa lake liwe fully equipped ili ya kwamba kweli limuone Mungu.
Amen.
Not lione dramas na lione watu, lisione watu special. Hata wewe mwenyewe si mnasikianga watu, mimi nasikianga watu wanaona watu, sikianga watu wakiona Mungu. Wewe usasikia wakiona Mungu, hawaonangi Mungu, wanaonanga watu. Ni kwa sababu ya kwamba watu wameweka stages za drama mingi. So wanaona, wanaamini ya kwamba ni hao watu ndio hufanya hiyo kazi, lakini manabii wa Mungu hufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Last, maana tumalize kulingana na muda. Nasema ya kwamba another distinguishing between to another distinguishing between spirits or prophecy to distinguish between spirits. Unaona, kuna watu wengine hawana uwezo. Unabii pia una uwezo wa kujua hii ni ukweli na hii ni uongo. Okay. Alafu to another speaking in different tongues. Hapo tena sitaki kudwell hapo kulingana na time. Speaking in different tongues. Najua mnataka kutega sikio nitafsiri hapo, sitafsiri kitu hapo. I want you to understand this. Kwamba speaking in different tongues.
Amen.
Hiyo ni neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikikutafsiria hii sometimes utanicheka useme, mchungaji hapo hujapotea. Maana kuna vile unajua. Kuna vile unajua. Sipozungumza hiyo, kuna siku nitakuleta hapo. Utasikia vile Bible inasema hapo. Kupitia kwa maandiko tu, si huko nitakuleta siku nyingine. Haiko kwa hii. Lastly, na tuombe. Nasema ya kwamba and to still another the interpretation of tongues. Those tongues ambazo tumeona ya kwamba watu huzungumza. As they speak in different tongues, we need an interpreter
Amen.
who will interpret that language.
Yes.
Huyu mtu anaongea. Haleluya. Kwa sababu nilisema nikijaribu tu kujiingiza hapa kidogo naleta shida, maana unapata inataka tuende tena niongeze nusu saa hapa, which is ambapo tutakuwa tumetoka katika perimeters za Mungu na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Kwa hivyo Watoto wa Mungu, tumepata ya kwamba kazi ya wale watano ama offices tano za fivefold zinatengeneza watakatifu ili ya kwamba hawa nayo walete huduma katika mwili wa Kristo ambao ni kanisa la Mungu. Na tumeona kazi sasa, hawa baada ya kuhudumiwa na Roho, tunaona Roho anaanza kudeposit vitu ndani mwao. Hii yote ni ya kujenga kanisa. Haja deposit kitu yoyote hapo ya kufanya ati mimi ni unique. Nilisikia mtu mwingine akisema kwamba don't joke with me, I am very powerful. Ulimsikia? Alisema ya kwamba ati within a minute Kenya inaweza kuwa si nchi tena. Nikisema tu neno moja, because I am so so powerful. Niko na nguvu nyingi kuliko mtu yote vile mnavyofikiri. Sasa sikuelewa sasa hapo, lakini anyway tusiende njia hiyo. Kwa hivyo Bwana akubariki unapoelewa haya mambo. Haya mambo unaelewa ili kanisa la Mungu pia na wewe uone katika huduma unasimamia wapi mwili wa Kristo, wewe unaielekeza pande gani, upande yako hiyo mahali umesimama hapo. Je, kuna kitu yote unaongeza katika mwili wa Kristo kufikia utukufu wa Kristo ama kufikia perfection? Maana tumepata ya kwamba hawa wanatengeneza mwili wa Kristo. Hii mwili wakitaka kutengeneza hawa na vipawa wapokee, nao wainue kanisa la Mungu, walete vipawa ifanye kazi katika, ili ya kwamba Kristo awe lifted, ainuliwe, atukuzwe, ya kwamba ile kazi inayotendeka pale ni kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
May Almighty bless you so much.